Jina la Yesu. Na iwe hivyo kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninaunena mwisho wako tangu mwanzo, ninanena yasiyokuwako ya kwamba yamekuwa.
Haleluya. Ngoja nikwambie, kanisa lazima tuokoke. Mimi niliwahi kumtembelea rafiki yangu mmoja mchungaji pale Dodoma mjini. Nilipofika pale akasema nimepigiwa simu sasa hivi, yuko dada mmoja mdogo wake na mapepo. Tukaondoka na rafiki yangu mchungaji. Yule dada alikuwa amemaliza chuo cha udaktari pale Mvumi. Amesoma amemaliza, ndio anatakiwa kupangiwa ajira, lakini mapepo yakamwingia. Tayari akawa anateseka. Sasa dada yake akawa anafahamiana yule mchungaji, akampigia simu. Alipompigia simu, na mimi siku nimeenda kumtembelea mchungaji. Akasema twende. Tulivyoenda, tumeingia pale sebuleni, tukamkuta yule dada. Ile kwanza kumwombea, yale mapepo yakabuni mbinu. Yalivyobuni mbinu, yakaanza kumvua nguo zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana nasema vijana muokoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hamtaokoka mtashindwa kuombea makahaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kahaba na mapepo au dada na mapepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukianza kumwombea, yanabuni mbinu, yakabuni mbinu, yakamvua nguo zote. Tukasema sisi tumeokoka kwa jina la Yesu. Mtatoka, mtatoka, mtatoka kwa jina la Yesu. Mtatoka, mtatoka kwa jina la Yesu. Toka, toka. Pale pale yale mapepo katoka. Tukasema dada pole, vaa nguo zako, akavaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kanisa lifanye ishara. Lazima kanisa lifanye ishara. Shetani ana mbinu nyingi za kulidhoofisha kanisa. Yuko mtumishi mmoja alikuwa anakemea mapepo. Alivyokuwa anakemea mapepo, yale mapepo yakafanya hivi. Alafu wewe mtu mwenye hata kufunga ufunge wewe, unataka kunikemea. Wewe unataka kunikemea. Hata kufunga ufunge. Yakaanza kucheka pale. Alipoanza kucheka, yule mtumishi Roho Mtakatifu akampa ufunuo. Akasema siku 40 za Yesu alizofunga, hiyo ni nyundo tosha. Toka kwa Yesu. Yesu anasema kwamba mimi na Baba tu umoja, na mimi na Yesu tu umoja. Kama maombi ya siku 40 za Yesu, maana yake ilitosha. Toka, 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 toka kwa Yesu. Pale pale akatoka. Maana yake anataka kutumia mbinu ya kumdhoofisha ili aishiwe nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa na ishara, na ishara hizi.
Pokea kwa jina la Yesu. Na iwe hivyo kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninaunena mwisho wako tangu mwanzo, ninanena yasiyokuwako ya kwamba yamekuwa.